Habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti, ikiwa leo Alhamisi ya Februari 19 mwaka 2015. Katika kipindi hiki utakuwa nami Immaculate Kiulia. Naanza na gazeti Mwananchi katika ukurasa wa kwanza, habari iliyopewa uzito wa juu inasema kauli ya JK yatumika kwa Lowassa ni ile iliyowataka wana CCM kuwashawishi makada wanaofaa kuwania urais kupitia chama hicho. Habari hii kwa undani ni ukurasa wa 4. Habari inatoka Arusha inasema mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC wilaya ya Busega Dr. Raphael Chegeni amedai ametumwa na wananchi wa mikoa ya Mwanza, Simiyu, Mara, Shinyanga, Geita na Kagera kumshawishi waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kuwania urais mwaka huu. Dr. Chegeni amesema utume huo alipewa baada ya Rais Jakaya Kikwete kutoa wito kwa wanachama wa CCM kushawishi watu wanaoona kuwa wanafaa kugombea urais wajitokeze kuwania nafasi hiyo ya juu nchini. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni panga pangua madisi. Habari inatoka Dodoma inasema Rais Jakaya Kikwete ametengua uteuzi wa wakuu wa wilaya 12 na kuwateua wengine 27 akiwamo aliyekuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara Zelote Steven na mjumbe wa bunge la katiba Paul Makonda ambaye aliingia kwenye mzozo na mawaziri wakuu wawili wa zamani. Katika uteuzi huo uliotangazwa jana na Waziri Mkuu Mizengo Pinda mjini Dodoma, katibu mkuu wa zamani wa shirikisho la soka TFF Fredrick Mwakalebela ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe, huku wakuu wa wilaya 64 wakibadilishiwa vituo vyao vya kazi. Mwili wa mtoto albino wakatwa miguu mikono ni habari nyingine katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti Mwananchi. Inasema mwili wa mtoto mwenye ulemavu wa ngozi aliyeporwa juzi kutoka mikononi mwa mama yake kwenye kijiji cha Ilelema wilayani Chato mkoani Geita amekutwa katika hifadhi ya Biharamulo akiwa amekatwa mikono na miguu. Habari za kuonekana kwa mwili wa mtoto huyo anayejulikana kwa jina la Yohana Bati ambaye ana umri wa mwaka mmoja zimekuja wakati hali ya mama yake Esther Jonas aliyelazwa hospitali ya Mulago ikielezwa kuwa si nzuri na kwamba kwa sasa anapumua kwa shida. Utalii mapango ya Amboni watetereka ni habari nyingine katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti Mwananchi, lakini imepewa uzito juu katika ukurasa wa kwanza. Habari hii inatoka Tanga inasema hali imezidi kuwa mbaya katika mapango ya utalii ya Amboni mkoani Tanga baada ya tukio la mapigano ya kurushiana risasi baina ya majambazi na polisi iliyotokea katika kijiji cha Mleni, kilomita 5 kutoka katika vivutio hivyo vya utalii. Akizungumza na waandishi wa Mwananchi, mhifadhi msaidizi wa mapango ya Amboni Tabu Mtelekezo alisema tangu mashambulizi hayo hakuna wageni wanaofika eneo hilo kutokana na vyombo vya habari kupotosha eneo halisi lililokuwa na mapigano. Katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti limeandika wakulima wafugaji wazidi kuuana Kilosa, ni mauaji yanayotokana na migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji mkoani Morogoro yanazidi kutikisa baada ya watu wengine watatu kuuawa kwenye kijiji cha Mbiligi kata ya Magole wilayani Kilosa. Tukio hilo ambalo limetokea mwezi mmoja tu baada ya mkulima mmoja kuuawa kwenye bonde la Mgogola wilayani humo ni kati ya matukio mengi ya mapigano baina ya jamii hizo mbili na ambayo yalijadiliwa kwa kina kwenye mkutano uliopita wa Bunge la Muungano. Na nikitimisha gazeti Mwananchi na kamata gazeti Mtanzania Fikra ya Kinefu katika ukurasa wa kwanza. Habari kubwa ni JK atema wakuu wa wilaya 19, ateua wapya 27, ahamisha 64 vituo vya kazi. Lakini pia kuna habari picha ikionyesha hapo Paul Makonda ni mkuu wa wilaya Kinondoni, Fredrick Mwakalebela wa Ging'ombe, Shaban Kisu wa Kondoa, Mboni Mhita Mufindi. Na waliotoswa ni Elibariki Kingu wa Igunga, Martha Umbulla Kiteto na Ahmed Kipozi Bagamoyo, Mrisho Gambo wa Korogwe. Albino aliyeporwa kwa mama yake akutwa ameuawa ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza, lakini pia laandika Wasomali wawili mbaroni Tanga. Habari hii kwa undani ni ukurasa wa 4. Jeshi la polisi nchini kwa kushirikiana na jeshi la wananchi Tanzania JWTZ limewatia mbaroni watuhumiwa wawili wanaodaiwa kuwa na asili ya Somalia katika msako unaoendelea dhidi ya kundi la wahalifu wa silaha mkoani Tanga.
Mabilioni yaliyofichwa Uswizi yachunguzwa ni habari nyingine katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili. Inasema waendesha mashtaka nchini Uswizi wamevamia katika ofisi ya benki ya HSBC iliyoko Geneva na kuanza kuhoji madai ya fedha zilizopo kinyume na sheria katika benki hiyo. Mishkaki ya paka kuchunguzwa ni habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mtanzania. Anasema kamanda wa polisi mkoa wa polisi Temeke Kihenya Kihenya amesema sampuli ya nyama inayodaiwa kuwa ya paka imekabidhiwa kwa mtaalamu wa mifugo kuifanyia uchunguzi. TMA yatahadharisha mvua kubwa yaja ni habari nyingine katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti hili. Inasema mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetoa tahadhari kwa wakazi wa maeneo ya mabondeni kuhama kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika baadhi ya mikoa nchini. Na nikitimisha gazeti Mtanzania na kamata gazeti Habari Leo katika ukurasa wa kwanza, habari kubwa ni madisi wapanguliwa, majina muhimu kisiasa yaibuka, wengine watupa sababu umri, afya, wilaya za mapigano wakiona cha moto. Na ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili linaandika wanne wafa mgogoro wa wakulima wafugaji Kilosa, lakini pia kuna habari inasema jeshi la polisi JWTZ wapongezwa kazi nzuri. Ni baadhi ya wakazi wa jijini Tanga wamepongeza hatua ya awali iliyofikiwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na JWTZ kwenye operesheni maalum ya kusaka wahalifu pamoja na silaha waliokuwa wamejificha katika mapango ya maji moto yaliyopo maeneo ya Mzizima Amboni nje kidogo ya mji. Watoto bado wanakabiliwa na mazingira hatarishi ni habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti Habari Leo. Tanzania bado inakabiliwa na tatizo la watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, ambapo kwa takwimu za hivi karibuni watoto waliotambuliwa kuishi katika mazingira hayo ni 897,913, wanaume wakiwa asilimia 53 na wasichana ni asilimia 47. Nauli za mabasi hazitabadilishwa, yasema Sumatra ni habari nyingine. Inasema mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini Sumatra imeshikwa kigugumizi kuhusu swala la kushusha nauli ya magari ya abiria kwa kutoa sababu za kisheria pamoja na ukokotwaji wa tozo. Serikali yachukua hatua hifadhi za jamii zisifilisike ni habari nyingine, lakini pia kijiji chaunganishwa na umeme wa kuni. Wakazi wa kijiji cha Uchindile wilayani Ifakara mkoani Morogoro wamepata umeme unaozalishwa kwa kutumia kuni baada ya kuzinduliwa kwa mtambo wa 10 kilowatts uliotolewa na kampuni ya kimataifa ya Camco Clean Energy. Mtoto aliyetekwa Geita akutwa amekufa, lakini pia mabosi kiwanda cha nondo mbaroni ndani. Habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti Habari Leo. Na kwa sasa nakamata gazeti Uhuru ukweli daima, laandika panga kali, JK ateua madisi wapya 27, awatema 12 wamo Kingu Umbulla, Milia na Makanga, Gambo Kipozi, Sila kusubiri kazi nyingine. Upinzani bado ni dhaifu, asema Mwigamba. Vyama vinamilikiwa na watu si wanachama, azungumzia hatima ya Zitto kuhamia ACT. Habari kwa undani ni ukurasa wa 5.